Ni nini umesimama hapa kama gate? Huoni kama nataka kupita? Ama wewe ni mlango, jifungue basi.
Unataka aje? Unataka nini? Unajua hii ni shule, hairuhusu mtu yeyote kuingia jinsi anavyotaka.
Uko na shida gani kijana mrefu? Unajua hata ungeweka huko ukae kama posti ya stima. Ni nini unashuka kwa hii gate?
Jaribu kusema chenye imekuleta. Nimeuliza who is you?
Ati who is me?
Eh.
Who is me? Uone kama mimi unataka nijiintroduce tukiwa wangapi? Unataka kujua huyu ama unataka kujua mimi ama unataka kujua nini?
Eh.
Who is me ujuangi mimi ni wa wapi?
Just go.
Ondoka kana huko uone tuko wawili.
Nimesema uingie.
Sasa unaniachia space kidogo hapa nijifinye saa ni saa kabla ya masiku. Enda kupisha hiyo ID yako. Kake wasichana tuwajuange ni akina nani unabebea mimba. Sasa na hii ni moja mtu akishika tu.
Mama Choma, kwani wewe kila mahali unanifuata, si nyumbani, si shule, si wapi? Kwani wewe ona hata huwezi jionea huruma.
Uko tu na kichwa kubwa kama shida zako. Lazima ungengoja nipishe hii mlango ama ulikuwa unataka kupisha hii kichwa?
Sasa yani wewe ona, yani huwezi hata jionea huruma. Yani Mama Choma, Mama Choma, Mama Choma.
Huruma ya nini? Wakati ulikuwa unaweka hii mimba, si ungeniambia unataka huruma? Ulikuwa unataka huruma ama unataka mtoto? Haya, shukisha hii mimba niende nitafute huruma niweke hapa ndani.
Haya, sasa sema umekuja kufanya nini? Nini imekuleta?
Ni mtoto anataka kwenda out. Sasa ndio maana nimeoga upeleke mtoto out.
Mtoto anataka
Anataka kwenda out.
out.
Unaniwekeanga naitwa nini? Anda sijanda siege.
Hani hata nikiwa shule out. Hii out yako ni out si yani ilikuwa lazima uniambie tu out nikiwa shuleni.
Wacha kuniambia maneno ya out. Kama ulikuwa unataka
Ungeniambia out tukiwa kwa nyumba.
sasa ungeweka mimba after lessons. Ile ungeweka mimba yenye inatakanga kutembea after work. Ama ungeweka tu mimba ndani ile inatakanga tu kurelax nyumbani.
Hani tangu nikuoe.
Sasa juu uliweka mimba ya kutaka kutembea, tutembee.
Hey, tangu nikuoe ni shida tupu.
Hebu ngoja, simama hapa kando, simama hapa kando.
Nini? Kwani kuna nini?
Huyu ndio nani?
Si huyu ni mwanafunzi? Sikuwa namfanyia tuition.
Hey, hey. Na shetani zikanyanga hii mawe ni appetizer. Hata nilikuwa nimekula energy. Huyu ni mwanafunzi.
Kwani unaona ni? Si unaona kuna kile na kitabu?
Hey! Maajabu ya Mwenyezi Joshua.
Hapa ni wapi kwani?
Hebu songa songa hapa msichana. Hebu songa, songa tu mami, sita kuchapa mwanafunzi, songa hapa.
Si huyu ni mwanafunzi.
Hii mashimo imetobolewa na nini? Unataka kuniambia hii mashimo ni lesson?
Na nitakurudisha kwenu.
Hii ni lesson. Hii ni lesson, si ndio?
Hii nakwambia, yani hii mimba iko imekuletea shida, hata kichwa ishiki.
Utanirudisha kwenu?
Yaani hata huwezi elewa hii ni nguo ya kawaida, huwezi elewa. Hizi nguo ulikuwa unavaa.
Hii ni lesson gani bro inaonekana hapa?
Si ulikuwa unavaa?
Hii ni lesson gani?
Ah, ni weekend mtu huvaa vile anataka.
Hii ni nini? Mlikuwa mnasoma hii ni lesson gani? Oh, ni reproductive system.
Si tulikuwa tunasoma class.
Hii unasomeanga kwa nyumba. Hii ni reproductive system, si ndio?
Ungesomea wapi?
Kwani hiyo hai kwani
Unataka mimba mbili. Unataka mimba mbili, si ndio?
yaani wewe
Yaani hata hii sija download, hii sija download, hii unataka kuweka ngine.
wewe uko na shida nyingi sana. Ah. Si ujaribu hata hapa tuko shule. Unataka nifutwe kazi, wewe utakaa namna gani?
Futa tu tuende sisi wote ndio hata iko maternity leave. Enda futa. Ofisi iko wapi nitafute?
Wewe msichana, fanya hivi, get your books then just go home.
Ofisi iko wapi? Msichana, uko na kwenu.
Just go home. Twende. Hii nini yako imekuwa lazima out. Twende.
Wacha nione kwa nachocha hapa ni class ama ni BNB.
Twende. Si ni class, vitabu hapo nayo.
Hii inaweza kuwa ni lodging, hebu nikae hapa niangalie.
Kwani wewe? Kwani wewe ni mtu aina gani? Ah, twende.
Twende, ulinikuchia kwetu na ukanipeleka pole pole na usiniharakishe.
Ah. Kwani uko na.